Vitu kama hizo anajicomfort juu pia mtoto wake anakuwaga OnlyFans.
Oh, mtoto yake ananyonga.
Anakuwaga OnlyFans huko. So hivi hizi vitu zote anafanya, alafu anashtuka anasema, "Oh my God. Oh, nani wa miaka ya Lady J ajeiona kuma?"
Lakini wacha nikwambie. Mimi Captain Sarezi ongeage na Captain Samir, we don't talk one to one unless we meet TikTok. But kusema kweli, that guy mwachane na relationship yake. Just is enough is enough. If they love each other, just let them be.
Shida alileta hapa kwa mtandao na Kenyans we are very idle, mali safi.
Reason me, I don't want to talk about this story. Yeah, Kenya is very idle. Wacha nikwambie. Mimi niliambia, wacha nikwambie JB. Watu wamependana, hata kuwe mama yako utatusiwa because of love. So me I told them, everyone embarrass Kiki amepata kwa hii app.
Ah, Kiki naye ni Messi.
Angalia vile
Kiki ni Messi, unaona venye amelipana watu wamtetee. Kiki is very Messi.
Yeah, mimi hawezi ni afford. Mimi Kiki hawezi ni afford kusema ukweli. Hiyo kitu kwa like kolo wanatumia 5,000 wanabweka. Mimi Kiki hawezi ni afford. Wacha nikwambie JB, mimi hakuna mzania sport kwa hii app kunibai. Hakuna. Si uongo. Mimi tumie milioni 3,000. Niwache content yangu ati ni support mtu.
Lakini mali safi, juzi ulitumiwa sijui ni Lion ama ni Universe, ulitumiwa na nani alikutumia ukasema utamuongelelea, ushafungwa mdomo.
Nani?
Si kuna siku uliniambia hapa kwangu ati sijui na umeshafungwa mdomo hutaongea.
Mimi sijaiongelea gifters wangu. Hebu sema nani niliongelea?
Ama ilikuwa ilikuwa kuna mtu tu, guys, hebu nikumbushe ni nani nilimention akasema amekula Universe ile siku uliniambia sijui mboka imeiva. Ilikuwa ni kwa kina Jabo mama. Ni wapi alipewa guys, akakataa ku nini kucomment kabisa, akasema hizi ashafungwa mdomo.
Niliongelea kufunga nini?
Hiyo ndio kununuliwa.
Nimenunuliwa aje? Kununuliwa aje?
Kununuliwa doesn't have to be atishika hii 5,000.
Eh.
Mtu anaweza kuja hata akutumia hapo Universe akufunge mdomo.
But about nini? Those people are my friends. So mbona niongelelee na wajanikosea?
Ni nani yule, ni nani yule ulisema utaongea anything kumuhusu?
Why they are very disciplined. Why do you have to talk about them?
Ish, umenigeuka.
Why do you have to talk about them?
Eh. Okay, Mali Safi, wacha nikwambie congrats on your new, not your new content really, ku revive content yako and you're good in pulling the crowd. Hata na stori za ajabu unaweza ingia hapo upige nduru watu wajae, hakuna kitu nawaambia, waambie nitumie roast bas. Nitumie money gani upande bas. Umeelewa hiyo kitu vizuri?
Nimesikia nimesikia nani? Dada Rose amenichamba. Dada Rose.
Hiyo ndio inakuanga kazi yake kuchamba watu. Umesikia venye ametusi Hana na Hana alikuwa anaongea na Kiki.
Dada Rose. Wacha nikwambie Dada Rose.
Anapenda kucheka.
Dada Rose.
Nyaka alikuwa right. Nyaka alisema kazi yake ni kurukia stori za watu. Na
Dada Rose, mimi sitaki kukuchamba. Na I promise Dada Rose ukinichamba tena nitakuchamba.
si niliwaambia hapa, niliwaambia ya mwisho atamchamba hapa vibaya sana.
I respect you Dada Rose kwa heshima.
Told you. Malisafi amechoka.
Ulisema ati mimi ni mboka. This is my content. Lazima niombe gift. Si ni hivyo?
Yule siku hizi anakimbia kutafuta followers, viewers, wewe mali viewers.